District Regional Commission,
Pamoja na urafiki wa kuwepo karibu sana.
together with the friendship,
Hiyo siku anayosema kabla ya siku hiyo ya Mbeya
the day that is before that day of,
tulikuwa Iringa,
we were in Iringa,
na alifanya kazi kama shemasi
and he worked like an usher, this man here.
huyu mtu wa Mungu. Ndipo nikasema huyu Mungu mpe neema.
Then I said, this one, may God give him grace.
Kipindi hicho yuko tu Iringa pale anasimamia mambo yake.
And that day, that time he was when he I'm coming,
Aliposikia ninakuja, alikuwa anaendesha gari kwenye msafara,
he was driving his car in the convoy.
anafanya kazi ya jari, kazi ya Mungu anaiheshimu.
He was doing the work and he honors the work of God.
Anakaa madhabahuni hapo, anasubiri tunatoka, yuko nyuma anaendesha.
He stays with it, waiting, he's behind.
Nilipoomba naye
When I prayed with him,
siku ile
that day,
anapata kwenda Kagera, ndio siku tuliyokuwa nayo usiku.
he news of going to Kagera. It's the day that we were with him at night.
Ilikuwa saa 6 ya usiku kwenda saa 6.
It was at midnight. It was about midnight.
Sema amen.
Say amen.
Kitu kimoja ambacho pia niliona Mungu amempa neema.
One thing that I saw that God gave him grace, it was in the morning.
Nilikuwa siku hiyo asubuhi ninaondoka kwenda Iringa, kwenda
I was going to Iringa,
Wanging'ombe.
going to Wanging'ombe.
Nikasema naenda Wanging'ombe, ndio habari njema zimetokea.
I said, I'm going to Wanging'ombe. Good news happened.
Mungu akubariki. Sasa siondoki mpaka urudi hapa.
I say, I'm not leaving until you come back here.
Natakiwa Dodoma, lakini nakusubiri hapa.
I'm needed at Dodoma, I'm waiting for you.
Kwanza unibariki ndipo niende.
First you bless me, and then I'll go.
Nahitaji wanaonyenyekea mkono.
You need people who are humbling themselves to God.
Angeweza kusema mimi naenda, nimeshapata ukuu mkoa, mimi naenda, lakini aliheshimu neema.
You'd have said, I'm going. I've already got the position. I'm going. I want to honor the grace.
Nikasema huyu ni mtu wa Mungu na atafika mbali,
He said, I'm saying this one is the man of God, and he will reach far.
na anafanya kazi kwa uaminifu,
And he's doing his work faithfully, and I believe he will succeed.
na naamini atafanikiwa. Wangapi wanaamini?
How many people
Tumekuwa na ndugu yangu pale kule Kagera kama alivyosema, ndivyo tulikuwa nao, walifanya kazi nzuri ya barabara.
have been there? Them job of blessing.
Sema amen.
Say amen.
Ukiona mtu anatengeneza daraja zuri kati ya serikali na wananchi, kati ya serikali na viongozi wa dini, kuhakikisha wanaiombea taifa, kuombea rais, hao watu wanamwakilisha kweli kweli aliyewatuma.
The work of government and making sure that the and those people, they are representing surely the one who sent.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap your hands to Jesus, beautiful claps.
Kwa hiyo Mungu awainue, Mungu awaongeze, Mungu awafanikishe, Mungu awaongeze na kuwazidisha.
May God lift you, may God increase you, may God prosper you, may God increase you and multiply you.
Tunafurahi. Sasa mwaweza kuwepo katika ibada, lakini mkisikia mnawahi, nimewabariki tayari.
You're happy now. You can be in this service, but if you feel like you're rushing, I blessed you already.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Wao wakiwahi, sisi tunaendelea mpaka giza.
If they rush, we continue
Sema mpaka giza liondoke.
until darkness departs.
Sema tena.
Until darkness departs.
God bless you, God bless you, God bless you.
Mungu akubariki, Mungu akubariki.
Boda Boda Cup. Saa ngapi?
Boda Boda Cup.
Saa ngapi? Kuanzia asubuhi ratiba zitaanza, kutakuwa na michezo mingine, viongozi wa serikali watakuwepo, Arise and Shine watakuwepo.
In the morning, there will be different games. Leaders of the government will be there. Arise and Shine will be there.
Tutafanyia hapa.
We'll do it here.
Lazima tuwaombee bodaboda, na nikikasirika nitazipaka mafuta bodaboda zao.
We must pray for Pastor.